It's a song we learned in Zimbabwe. You are Alpha and Omega. Sing. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Sing it again. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised.
Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Niko katika kanisa la Joy Sanctuary chini ya mchungaji Pastor Mary Kariuki, na ninafurahia na kukaribisha asubuhi ya leo kwa ibada na kwa neno lile Mungu ameandaa ni kwa ajili yangu na wewe. Namshukuru Mungu nikikumbuka huu ni mwaka ambao ni wa mabadiliko, ni wakati Mungu ameandaa kuleta mabadiliko kwa kila mmoja wetu ambaye amemuongojea kwa muda mrefu. Neno linasema katika kitabu cha Wagalatia 3:20 ya kwamba huwa Mungu anatenda mambo mengi mno zaidi ya yale tumeomba na yale tumewaza. Kwa hivyo ningetaka kukutia moyo wewe umekaa ukingoja Bwana, ni wakati wa kuletewa mabadiliko, na ukifuata hilo neno uamini ya kwamba ni anaweza tenda zaidi ya yale umekuwa ukiomba na yale umekuwa ukiwaza. Kwa hivyo tutaangalia watu wawili katika Biblia ambao walikaa wakimgoja Bwana, na wakati wa mabadiliko ulipoingia, Mungu hakuingia na ile njia walimtarajia nayo, aliingia na njia ingine tofauti zaidi ya ile walimtarajia nayo. Na tutasoma katika kitabu cha Yohana hapo 5, tutasoma 2 mpaka 8. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani yayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia kwa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Maana mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni siku ya Sabato. Tukiangalia hilo neno, kuna huyu mtu ambaye alikaa mahali pale miaka 38. Mahali pale walikuwa wako wengi, ilikuwa ni kama jamii, ni kama community ambayo ilikuwa na wale wamepooza, wale ni viwete na hata wale ambao walikuwa ni vipofu. Wamekuwa wamewekwa pale, maana katika ile birika kuna malaika alikuwa anashuka anatibua maji.
Kwa hivyo walikuwa macho wakati malaika anashuka kutibua maji, yule angeingia wa kwanza anapokea uponyaji. Neno limesema kuna huyu mtu alikaa mahali pale miaka 38, alikuwa hajiwezi, alikuwa amelala tu. Na siku moja Yesu alikielekea Yerusalemu, akamspot, akamuona, akamuuliza, wewe unataka kuponywa? Naye akamwambia Yesu, wakati maji inatibuliwa, wakati nimejiandaa kuingia mahali pale, na kutaga mwingine ameingia. Na wakati huo Yesu akamwambia, jitwike godoro lako uende. Hata nasi kuna mahali, kuna mambo tumejaribu biashara, tumejikakamua, tumepata opportunities, lakini wakati tunafika pale mambo yanabadilika. Bado hatukufi moyo, mlango mwingine unafunguka. Kabla tuingie, wakati tumejiandaa, huo mlango unafungika. Mahali tunapeleka makaratasi vyetu tukitafuta kazi, ukipeleka unafanya interview, unaambiwa uende ugojee, unaogojea mpaka wewe unajiambia hiyo imeenda hivyo, mwaka baada wa mwaka. Kuna mahali tumekaa nazo, tumekuwa tukimuomba, lakini neno hili lilikuwa likinitia moyo kwa sababu hata kama huyu mtu hakuwa anapata hiyo bahati ama hakuwa anatangulia, kila wakati malaika aliposhuka alikuwa anaenda mahali pale, na lakini alikuwa anachelewa, kama vile sisi tumekuwa tunajitahidi, tunaomba, tunatafuta nafasi, tunaulizia, tuko katika hali ya kutafutilia, hatukai hivyo, tunaomba Mungu na tunahakikisha tumepatikana mahali kuna opportunity, lakini baada ya mambo yote unakuta hakuna. Unakuta huu ni muujiza, kabla upokee muujiza, huo muujiza unakupotea. Inakuwa ni failure at the edge of a miracle. Inakuwa ni kama ulikuwa umeshika, umepokonywa. Hayo ndio yalikuwa maisha ya huyu mtu kwa miaka 38. Lakini siku moja ya masiku, kama vile tunajua siku, wakati huu ni wakati wa mabadiliko. Haikujalisha kama malaika ametibua maji, haikujalisha kama huyu mtu alikimbia akachelewa, lakini wakati mabadiliko inakuja, Mungu anatenda zaidi ya yale tumeomba na yale tumewaza. Kwa hivyo tunaona huyu mtu akakumbukwa, ulikuwa wakati wake wa mabadiliko. Yesu akambadilishia maisha, akajibu maombi yake, akapokea uponyaji, maisha yake yakawa na turnaround, mambo yake yakabadilika. Hakuingia mahali pale tena, maana maisha yake yalibadilishwa. Hata nasi siku ya leo, wakati tunagojea mabadiliko, tukae tukiwa macho. Hao watu walikuwa viwete, vipofu na waliopooza, lakini hawakuondoka, hawakuchelewa, hawakukosa kuona malaika akishuka kutibua maji. Walikuwa alert. Hata nasi wakati wa mabadiliko tunastahili kuwa very alert, tujisikie, tuwe macho, tuombe bila kukoma, tukae karibu na Yesu, tukae mahali panapostahili. Huyu mtu hakuhama mahali pale, hakusema sitajaribu tena. Ili Yesu akikuja, wakati anakuja kutimiza, atukute mahali panapostahili. Wewe endelea kumshikilia Mungu, endelea kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Be at the right place at the right time. Kaa karibu na Yesu ili wakati anakuja kuleta mabadiliko akukute mahali anatarajia uwe. Usihamishe moyo wako, usihamishe mawazo yako ati kwa sababu umeonda omba muda mrefu, umejaribu muda mrefu, lakini wakati huu wa mabadiliko Mungu atafanya mambo ambayo ni extraordinary. Utakuwa na divine connection, utapata divine appointment. Kama huyu mtu alipata divine connection akiwa mahali pale, Yesu akamkuta bila kutarajia. Kwa hivyo ni wakati wetu tutarajie ya kwamba wakati wa mabadiliko, mahali tumeangalia, labda hiyo njia sio Mungu Yesu atatumia, atatumia ingine. Tuangalie maandiko mengine hapo mbele katika Matendo ya Mitume 3, tutasoma hapo kutoka 2. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu aliwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamuinua mara moja, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Huyu ni mtu ambaye neno limesema alizaliwa akiwa kiwete na watu hawakuwa na msaada wake. Kwa hivyo wakaamua watakuwa wanambeba, wanampeleka mlangoni mwa hekalu ili watu wanapoingia hekaluni wakipita kwake wanampatia pesa. Kwa hivyo hiyo ni kama ilikuwa ofisi yake, hapo ndio maisha yote na matarajio yake yote ilikuwa. Lakini siku moja ya masiku, Petro na Yohana walipokuwa wakiingia kuomba, wakamkuta hapo, na walipomuona, juu wao walikuwa watumishi wa Mungu na walikuwa wamebeba uponyaji, wakamwambia jambo moja ambao nilikuwa naona ni la kumvunja moyo. Jambo la kwanza walimwambia, tuangalie, sisi fedha na dhahabu hatuna. Nilikuwa nawaza vile huyu kiwete ameishi tu kupatiwa, alijua hawa wamesimama watanishughulikia, lakini wakamwambia hatuna, wakamvunja moyo. Lakini kuna neno la kutia moyo ambao lilifuatilia, wakamwambia kile tuko nacho tutakupa, na wakamwambia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amka. Na wakamshika mkono, wakamsaidia. Maisha yake yakakuwa na turnaround. Ile maisha ya kawaida ambao alizoea kupewa, labda ombi lake kila asubuhi ilikuwa leo Mungu naomba uelekeze watu kwangu, ulete watu wengi kwa hekalu. Juu najua wakipita hapo hawataniacha hivyo. Hilo ndilo lilikuwa ombi yake, lakini Mungu akafanya zaidi ya yale alikuwa anaomba na yale alikuwa anawaza, kwa sababu ulikuwa wakati wake wa kukumbukwa. Akasimama, akatembea na miguu. Kesho yake maisha ilikuwa imebadilika, alijifanyia kazi, alipata riziki, maisha yakabadilika, utukufu wa Mungu ukaonekana. Kama ule mwingine tumesoma juu yake, alikuwa mgonjwa na huyu alikuwa kiwete. Wakati ulikuja wa mabadiliko, labda wewe sio kiwete, wewe sio mgonjwa, lakini kuna mambo, kuna hali umekaa naye ukiomba, na ingine inakaa kana kwamba ni ya huyu kiwete, umetosheleka mahali hapo. Lakini mwaka huu na wakati huu, hata kama kuna mambo yanaendelea, Mungu hatakosa kuleta mabadiliko kwa wale ameappoint. Kuna divine connection yako ili upokee mabadiliko. Ule mtu alikaa kwenye birika, alikutwa na yule alikuwa na nguvu na uwezo kuliko maji ya birika hiyo na kuliko malaika yule alikuwa anatibua maji. Kuna njia ingine, kuna mwingine ako na nguvu. Kama unatumainia watu, ondoa tumaini lako kwa watu, inua macho yako juu, mahali msaada wako unatoka. Usiondoke mahali huko, usiondoke kwa maombi, usiondoke mahali Mungu amekuweka. Kama hawa wawili wangeondoka, kama huyu kiwete hangekuja siku hiyo aseme wacha niende kesho ama kesho kutwa, angepatikana na Petro na Yohana ili apokee muujiza wake. Hata na wewe usikufe moyo, usilegee, endelea na kushikilia, endelea na kugojea mabadiliko. Huyu kiwete alikuwa anatarajia, aliwaangalia na macho ya kutarajia. Kaa na kutarajia, wacha moyo wako ukae ukitarajia. Hata kama umesikia mambo ya kukuvunja moyo, kaa karibu na Mungu, mshike Yesu, shikilia imani yako, maana hujui njia za Mungu ni nyingi. Labda unamgojea kwa njia ingine na yeye ameamua njia ile atakuja naye. Labda umeomba kama huyo kiwete, yeye alihitaji tu fedha na dhahabu, lakini Yesu alikuwa amebeba zaidi. Kwa hivyo hata saa hii labda unaomba rent, lakini Mungu anataka kukupatia kwako uwe landlord ama landlady. Labda unaomba tu ya kula na ya kukunywa, lakini Mungu anataka uwe ukilisha wengine na kuwanywesha. Labda unaomba kanisa lipanuke, kanisa yani Mungu aachilie msaada wa kila mwezi, wa kila mwaka, lakini Mungu anataka kupanua kanisa, anataka kuliinua, anataka kutenda mambo makuu. Kuna mambo unatarajia kwa nyumba yako, kwa ndoa yako, unatarajia, unaomba amani, lakini Mungu anataka kuchibua kisima cha amani. We unaomba amani jioni, amani asubuhi, lakini Mungu anataka kuachilia kisima cha amani kwa nyumba yako. Labda wewe umefika mwisho, na kuambia siku ya leo usifike mwisho. Hawa viwete, huyu kiwete alikaa hapo kutoka azaliwe, na wakati wa mabadiliko ulipofika alibadilishiwa maisha. Yule mtu mgonjwa aliyekuwa amepooza miaka 38 alikaa mahali pale, na hakuna wakati maji ilitibuliwa akakosa kujaribu. Alikuwa imani yake iko kwa malaika na ile maji. Wacha imani yetu iwe kwa Yesu, hata kama tunaona kumekaa aje, hata kama umeachwa na watu, hata kama matumaini yako unaona yamegonga mwamba, endelea kumtarajia Mungu. Huyu mtu alikuwa amepooza, aliendelea kumtarajia Mungu. Alitarajia siku moja ya masiku ataweza kuingia kwa hiyo birika na atapokea uponyaji, na siku yake ilifika, akajibiwa maombi yake zaidi ya yale aliomba na zaidi ya yale aliwaza. Kwa hivyo hata wakati tunaomba tusiwekee Mungu mipaka, tujue anaweza tenda zaidi ya yale tunaomba. Siku ya leo ninajua kuna ombi umeomba, kuna mipango ulikuwa umepanga, kuna mambo yametokea. Wewe unaona ni kama mipango imegonga mwamba, unaona kama hakuna njia. Siku ya leo kuna njia. Wakati huyu kiwete alikosa kupokea fedha na dhahabu, kulikuwa na njia ingine ambayo ni ya kubadilishiwa maisha. Watu saa ingine husema ukimpa mtu samaki leo na kesho, hiyo kesho ingine umpatie ile ndoano ile ya kuvua samaki. Kesho yake hakuomba, akapata nguvu za kuenda kufanya kazi na mikono yake. Hapo Mungu akatukuzwa. Kwa hivyo sio wakati wa kutarajia msaada wa watu. Yale yote umejaribu, ujue ni wakati wa mabadiliko. Usikufe moyo. Na wakati wa mabadiliko, ningeomba tukae tukiwa macho, tukijielewa, tusitoke kwa laini za Mungu, tukae kwa Mungu kabisa, tutulie ndani ya Mungu, ili wakati anapitia akukute huko mahali panapostahili. Hawa watu wawili Yesu aliwapata, alipata huyo mtu amelala. Walikuwa wanalala, lakini mioyo yao na mawazo yao haikuwa inalala. Huyu kiwete naye alikutwa na Yohana na Petro. Alikuwa tayari, alikuwa mahali panapostahili. Wakati mabadiliko yanakuja, yatakutafuta mahali Mungu anajua huko. Usiondoe moyo wako kwa Mungu, usihamishwe mawazo yako. Hata kama kumekaa aje, endelea kushikilia. Hata kama hakuna sababu ya kushikilia imani, endelea kushikilia. Hata kama kunaonyesha hakuna dalili ya kumwamini Mungu, endelea kumwamini. Maana hawa wawili hakukuonekana sababu kubwa yao ya kubadilishia, ya kukaa mahali pale. Sana sana huyu alikuwa kwa birika, Yani angekosa tumaini, tumaini lake liishe, angesema wacha nilale nikufe mahali hapa, lakini alikaa na tumaini. Mtu amepooza, kama mtu amepooza anamgoja Mungu na anaamini siku moja ya masiku ataingia mahali pale. Walikuwa wengi sana, lakini Mungu wakati anakuja kubadilisha, anachunguza moyo, akaona, akamuuliza, naye akamwambia sababu, na hiyo sababu ilikuwa nzuri sana, lakini Yesu akamponya, akasema ukweli wake. Hakusema niliacha kujaribu juu niliona saa yote siwezi, saa ile nataka kuingia. Kuna miujiza Mungu ameachilia, saa ile tunataka kupokea unakuta mlango umefungwa. Saa ingine hata umejiandaa psychologically, maisha yamebadilika juu nina mahali niko na tumaini, unakuta imepotea. Usiondoke, ni wakati wa mabadiliko na Mungu anataka kukute mahali uko ukimngojea. Kwa hivyo rejesha mawazo yako kwa Mungu, rejesha moyo wako kwa Mungu, endelea na kushikilia imani hata kama hakuonekani kuna sababu yoyote. Shikilia na utapokea mabadiliko. Kabla mwaka huu uishe, tutapokea mabadiliko. Wale tutazidi kushikilia hata kama hakuonekani kuna sababu ya kushikilia. Na Bwana awabariki na tutaomba. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kunena nasi. Asante kwa sababu huu ni wakati wa mabadiliko. Tusaidie kutulia kwako Bwana, tusaidie kushikilia imani yetu hata kama hakuonekani kuna sababu Bwana ya kukuamini tena. Bwana, tusaidie kukuamini zaidi. Hawa walikaa kwa hali hiyo mbaya na ukakuja ukabadilisha maisha yao. Naombea kila mmoja ambaye amesikia neno hili apokee nguvu za kuendelea na kukugoja. Zaidi ya yote, Mungu tusaidie kukaa alert, kukaa tukiwa macho, ili wakati unapokuja Bwana utupate mahali tunapokuaminia Bwana. Pokea sifa na utukufu Mungu, neno lako likae ndani yetu ili tupokee mabadiliko na tuitwe washindi. Uinuliwe na utukuzwe, na ni katika jina kuu la Yesu tumeomba na tumeamini, amen.